Sasa hapa kibongo bongo. Nipo na blaza hapa, nipo na blaza hapa. Utaniambia wewe timu gani na wewe timu gani kwa hapa Tanzania? Timu yako unaifikiria hivyo?
Mimi sifikirii. Nasikitika sana ndugu mwandishi kwamba mimi kwanza tofauti tu kwanza na ushabiki timu yangu ninayoipenda au kuishabikia. Mimi kwanza pia ni mwanachama wa timu ya wananchi Yanga Afrika, lakini pia ni afisa habari wa tawi la Yanga Goba Center.
Kumbe tupo na mtu mzee hapa.
Yaani mimi ndo top nayetakiwa nitoe taarifa kuwafikia watu wengine. Na ndio maana naongea afu naweka na akiba kwa sababu sije nikakiuka miko ya usemaji wangu au nafasi yangu ya kiutendaji ikaonekana nimewakosea hata watu wengine. Kwa hiyo wanazungumza naweka na akiba kwa sababu na vyeo vingi na vyeo vya kusema sema mimi ndo shughuli zangu.
Kwa hiyo kumbe unajua discipline ya kuongea ndio maana unaweka akiba ya
Na ndio maana naiheshimu sana football. Naiheshimu sana football kwa sababu kombe la dunia mwaka 2000 na ngapi kama sikumbuki, Senegal ilimtoa Ufaransa, bingwa mtetezi, kiurahisi sana, na Ufaransa alikubali na akatoka. Kwa hiyo mpira wakati mwingine tunavyoongea wewe tunaweka na akiba ya maneno. Mfano mdogo tu, Simba hilo kuwepo sasa hivi imefungwa goli 5 na Yanga. Simba sio kufungwa goli 5 na Yanga, lakini iliingia kwenye mfumo, mfumo ukakliki ukapigwa 5. Umenielewa sijui? Ule mpira Simba sio kama walitaka. Na Simba kama kibuyu wameweka ile kama mbegu, siku tukijichanganya na sisi tukiingia kwenye mfumo anaweka 5.
Kwamba ipo
Kwamba ipo, yani historia ipo kwa sababu ya kuvunjwa, na historia bado inaweza ikaendelea pia, na historia ikafika mwisho. Umeona? Kwa hiyo mpira tunavyoongelea mpira tuongee tuweke na akiba kwamba wao watacheza 11 na sisi 11, atakayefanya mistake atafungwa. Kuna siku nyingine unaamka tuna siku mbaya kazini, kila unachofanya kiendi, watu wanakufunga, wanachukua pointi 3.
Tupo brother hapa, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi shabiki wa Ruvu Shooting AK Mpapaso, sio wazee wa Mpapaso.
Ruvu Shooting ambayo imeshuka daraja. Na kwa ilivyo hapa championship karibu na shuka daraja.
Hii iliyoshuka daraja. Bado naipenda kwanza timu ya mkoani kwangu. Inabidi watu wote tuipende timu za mkoani kwetu kusudi tuziongezee uchumi. Utavokuwa timu umekaa mkoani kwako, ndio maana timu za mikoani zinakufa. Yanga tayari wana mafansi wengi, Yanga na Simba. Watu wote wanaenda Yanga na Simba. Wana mafansi wengi. Ukiangalia huko leo unakuta kama mtu katokea wapi Iringa ile nini Njombe mji imekufa ile imeshuka na daraja. Lakini watu wa Iringa wako wengi na wana uwezo huko. Lakini wale wote wangekuwa wanachama tu wanalipia ile. Nadhani Njombe mji ingekuwepo mpaka leo kwa maisha ya Iringa jinsi yalivyo.
Kwa nini Ruvu Shooting na sio Yanga Simba? Kwa sababu mashabiki wengi japokuwa wanazipenda timu mbili, yani lazima atakuwa shabiki wa timu moja wapo.
Mimi bwana nimekuwa kama unavyoona soka kule kwetu Uingereza, mtu Cardiff City ndo timu yake. Kisa iko katika jiji la Cardiff na yeye kazaliwa Cardiff. Kwa hiyo na mimi nimezaliwa Ruvu, wazazi wangu wamezaliwa Ruvu, na Ruvu kuna mpira timu. Kwa nini nisiwe mzalendo wa kuipenda timu yangu? Inabidi wote tuwe hivyo wa Tanzania. Na hapa tukiwa wanachama wa timu zetu za mikoani, lazima zitafanya vizuri. Zitakuwa zina uwezo wa kushindana na Yanga kwa sababu hawana mashabiki mafansi wengi wa kutosha. Wakija mapato yao madogo. Mpira una mambo mengi ya kuongeza kipato, mapato madogo, wanachama wa kununua kadi hawapo, siku ya pale mpirani kuingia kiingilio chao kinakuwa bei rahisi kutokana wanaogopa wana mafansi kidogo. Lakini Simba na Yanga leo wanapanga kama Yanga Day, mtu anakwambia leo kiingilio shilingi 10,000, bonanza tu lile, lakini watu wanalipia na wanajaza uwanja. Lakini uwezi ukakuta leo Ruvu Shooting wanakwambia pale kwetu tukiendaga unakuta migoma ya kienyeji, hamna msanii mkubwa, saa 2 usiku tunakesha mpaka saa 6 Ruvu Shooting Day, na wenyewe tulolizika tunapenda, tunajua siku tutafikia tuna enjoy timu yetu yani.
Na enjoy. Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars au timu ya Taifa Stars kwa sababu leo inakwenda kuwakilisha nchi ipasavyo.
Neno moja tu, tuombe Mungu tuwe wengi kwenye TV, tuangalie so uwanjani. Uwanjani wengi ni maskini wa Tanzania na hamna bajeti ya mashabiki Bongo, labda useme wapelekwe, sijui labda. Lakini nilikotakiwa wenzetu kule bwana, kuna vikundi, tunaona wale Senegal wanaicheza wale wote wale. So wametoa keshi zao wale. Wale wamelipiwa kikundi maalum cha ushangiliaji, wapo karibia watu 1000 na wale wamefika na wanajaza kipande kikubwa cha jukwaa. Ile moja wapo pia mchezaji. Sasa angalia sisi wa Tanzania, sijui kama kuna tunakuaga tuna kijukwaa chetu. Watatu wanne ndio wale watatu wanne wataweza kupiga kelele uwanjani kwenye uwanja wa mita 120.
Hamna hiyo kitu eh. Basi ndo hivyo, yani sisi tumekaa kama watoto wakiwa kule, tukae majumbani kwetu tusikilizie nini kitachotokea, tutachogawiwa yani.
Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars katika mchezo huu wa saa 3.
Mimi ninachosema mpende tu mwanao hata akiwa kikojozi. Na lazima tukubaliane kwamba Tanzania moja, Taifa Stars moja. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Ehe, tuzidi tu kuiombea timu yetu na kwa uwezo wa Mungu mimi nakwambia leo matokeo tunapata. Naomba uondoke na hili ndugu mwandishi, na huko utakakokwenda utakusema kuna mtu leo nilifanya naye interview akaniahidi kwamba leo matokeo tutapata. Najua ndugu zangu hawezi kunipigia simu kwa haya ninayosema, japo kwa yatakamilika, lakini ndio hivyo.
Nitakupigia simu dakika 45 tukizuia suluhu siku ya leo na wale Kongo.
Nashukuru sana.
Sijui kama tutazuia suluhu dakika 45. Basi na uhakika wa kupata ushindi dakika 45 zijazo, ila timu yetu nayo kipindi cha pili inakata upepo. Yani nakuta kama mechi ya juzi ambayo tunaongoza watu wako pungufu. Ilipofika kipindi cha pili watu wametupress, wanatuona kabisa sasa tukichukua mipira, kwa sababu ukichoka hadi akili inachoka, ukichukua mpira ufanyi chochote. Kwa hiyo tukawa hatuna chochote, tumekosa goli tu pale, watu wanajigonga gonga wanakosa magoli yani. Kwa maana hiyo yani tukiwafunga wale mabwana wana rasta wao pale, amefunga hapa anasimama chini hapa. Ni mtu mmoja hatari sana yule bwana. Yeye ndo anafanya shughuli zote ndogo ndogo za ukata umeme. Inonga Baka tunapita, tukimpita yule rasta Inonga sijui yule wa Kongo wa Simba. Pale tunafunga weza akamkaba mbwana. Lakini kama hapa tukishindwa kupita hapa kwa yule bwana rasta hapa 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 kwenye kuanzia namba 6 hapa kati pale tukishindwa kupita, hatuwezi kupata hata kidogo. Kuingia kwenye box tutashindwa, lakini kama tukiingia na tumebaki mtu mmoja na Inonga, matokeo tutapata.
Mimi niwashukuru sana.
Ila kusema kuzuia goli dakika 90 timu yetu haina uwezo huo. Tungezuia katika watu pungufu, labda afungue wawili mwandishi.